Ebana, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha wameamua kuonyesha wazi kwamba mahusiano yao hayawezi kuharibika kwa namna yoyote. Na kikubwa zaidi ni kwamba mashabiki wengi ambao wanamkubali sana Diamond Platnumz walikuwa wanataka kujua kile ambacho kinaendelea katika mahusiano yake. Ifahamike kwamba tayari mpaka sasa Diamond Platnumz ana watoto kadha wa kadha kupitia wanawake tofauti, na hiko kitu kiliwafanya mashabiki wengi waweze kuwa na maoni tofauti tofauti kulingana na kile ambacho amekuwa akikifanya, na mambo mengi sana yaliweza kutokea kupitia kurasa tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, na wengi pia walikuwa wanatamani kujua ikiwa Tanasha Donna ni kweli ni mjamzito au anatuzingua. Yaani yale mahusiano ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuwa nayo yamezua gumzo sana. Sasa jana Diamond Platnumz ameweza kuposti video clip ambayo inamuonyesha akiwa na Tanasha, na kiukweli kitumbo kimekuwa. Hakuna tena zile siri ambazo zilikuwa zinaongelewa kwamba huenda Tanasha ni mjamzito, huenda Tanasha akawa ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Sasa hivi ni kweli Tanasha Donna ni mjamzito. Sasa kumekuwa kuna rumors nyingi kwamba Diamond Platnumz kawaida yake hiyo kuweza kufanya hivyo vitu, kwamba anampatia mwanamke mimba lakini kumuoa inakuwa ni ngumu sana. Sasa unakumbuka kile kipindi ambacho Diamond Platnumz alitangaza ndoa pamoja na Tanasha Donna, watu wengi walitegemea kuiona ndoa hii hapo, lakini mpaka leo hii hatujaweza kuiona hiyo ndoa, lakini tulichokiona ni ujauzito. Sasa wewe unafikiri Diamond Platnumz ni kweli atamuoa Tanasha Donna au ataishia kama alivyoishia kwa Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto na wengine wengi ambao alishawahi kupita nao? Dondosha maoni yako hapo chini uniambie. Lakini kitu kingine ambacho kina make headline sana ni kuhusiana na kapo yao kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Watu wengi wamekuwa wakiibeza sana na kusema ni moja kati ya kapo ambayo haina mashiko, yani ni kapo ambayo ipo lakini haiko trending. Unajua kuna zile kapo ambazo alikuwa nazo Diamond Platnumz kama ya Hamisa, Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, yani ulikuwa ukiona picha tu tayari kinanuka huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa kawaida sana. Watu wengi wamejaribu kuzungumzia tumbo lake, mimba yake na ndoa yake, na watu wengi wanajiuliza Tanasha Donna ataolewa au ndio ataachwa, kwa sababu Diamond Platnumz ni kama lengo lake kubwa ni kutafuta watoto katika nchi tofauti tofauti. Ashapata mtoto wa Kiganda, wa Kitanzania, sasa amehamia Kenya, ambaye Tanasha Donna asili yake ni Muitali. Sasa hatujui ni nini ambacho kitaendelea. Dondosha comment yako hapo chini uniambie kama kweli tutaiona harusi ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata habari zote ambazo sisi zinatufikia kila siku.